Campus Life, maisha ya chuo. Hii ni Campus Life. Campus Life.
Majina yangu naitwa Grace Ndolela, ni mtoto wa Mungu kutoka Tanzania. Nasoma Chuo Kikuu Ardhi, kozi ya Bachelor of Science in Environmental Science and Management. Kama ni mwanafunzi unaniangalia, natamani tu nikushauri kwamba fanya ambacho unatakiwa ufanye, alafu mtumikie Mungu kwa dini yako, kwa kanisa lako na kwa sehemu yoyote uliopo. Mtumikie Mungu, alafu ninakuhakikishia kwamba Mungu atafanya.
Campus Life, maisha ya chuo. Hii ni Campus Life. Campus Life.
Grace, mambo vipi?
Poa za kwako?
Safi, uko poa kabisa.
Yeah, niko poa.
Ah, unapokea BUM?
Ndio, napokea.
Hivi kwanza kuna tofauti gani kati ya BUM na mkopo?
Yote ni mikopo, yaani mkopo ni mkopo na BUM ni mkopo, kwa sababu lazima utakuja kurudisha huko baadaye.
Ni kitu.
So yote ni mikopo.
Na ni kiasi gani huwa mnapewa hilo BUM?
Kwa miezi miwili ni 600,000.
Kwa miezi miwili.
Yeah,
Kwa kila baada ya miezi miwili ni mnapokea 600,000.
ndio.
Na semester inakuwa ina miezi mingapi?
Semester na miezi 4, kwa semester tunapokea mara mbili.
Mara mbili. Sasa inatosha hilo BUM kwa hiyo miezi miwili?
Binafsi halinitoshi, ya halinitoshi, lakini halinitoshi, ila ninaweza tu kusurvive hata kama halinitoshi.
Kwa nini? Mbona inaonekana kama ni hela nyingi sana 600,000 kwa miezi miwili?
Sasa inategemeana. Mimi kuna mambo najifanyia mwenyewe, so yani najifanyia na nafanyia nyumbani kwa kiasi, kwa hiyo lazima, yani 600,000 ni hela ndogo, ni hela ndogo.
Na kwenye hiyo 600,000 ndo hapo hapo unalipa ada ama hiyo ni kwa ajili yako tu ya matumizi?
Hiyo laki, hapana, silipi ada kwenye hiyo 600,000. Mimi silipi ada.
Ada inakuwaje? Fafanulie.
Mwaka jana asilimia kubwa ya wanafunzi, sio wote, lakini asilimia kubwa sana tulilipiwa, yani serikali iliongeza kiasi cha kulipia ada wanafunzi. Kwa hiyo wengi ambao walikuwa wanalipiwa kiasi kidogo na serikali wakaongezea. Kwa hiyo kwa sisi hapa, mimi na seko yangu na watu ninaowajua almost wote tunalipia 100% ada. Yeah.
Na hiyo ni kuanzia unaanza first year ulipata bahati hiyo ama inakuwaje?
Hapana. Imeongezeka hivi wakati naendelea. Sikumbuki, sijui mwaka, sijui ni semester iliyopita, sikumbuki exact ni lini, ila
Na ni vigezo gani sasa inatakiwa mtu mpaka anaweza kupata hilo BUM?
siwezi nikasema vigezo kwa sababu kuna watu hapo wana vigezo lakini hawapati. Kwa mimi binafsi naonaga kupata BUM ni bahati, kwa sababu wanasema ukisoma shule za serikali labda kuanzia O level, A level unapata BUM, lakini kuna watu wamesoma shule za serikali kabisa toka wameanza shule lakini hawajapata BUM. Na wanasema ukisoma sijui private wakati uko O level haupati BUM. Kuna watu hapo wamesoma hizo shule kali lakini wanapata bado BUM tena na 100%. So BUM yani sijui ni vigezo gani ambavyo wakati mwingine wanavitumia. Ni bahati.
Na inawezekana mtu akaanza kuanzia mwaka wa kwanza mpaka labda anamaliza miaka mitatu au miaka minne, kuanzia ile mwaka wa kwanza akawa anapokea BUM mpaka anamaliza chuo, inawezekana?
Ndio, ndio. Yes, ndio kitu ambacho kipo. Ukishaanza serikali ikikupa BUM wakati unaanza, kwa na uhakika unapewa mpaka unamaliza chuo.
Lakini niliwahi kusikia kwamba sijui kuna masuala ya kusapu, si kukeri, BUM linakuwa lina kidogo pale unakuwa wanakukatia pale, inakuwa kwaje?
Hawafanyi hivyo. Kwa mfano ukisap sio kwamba BUM haupewi. BUM unapewa lakini utachelewa.
Ndio.
Kwa nini unachelewa? Kwa sababu tukifanya mitihani ili semester inavyoanza matokeo yanatakiwa yaende kule bodi ya mikopo. Kwa hiyo watu wa SAP, chuo kikichelewa kupeleka matokeo kule bodi ya mikopo, ndio watu wa SAP wanachelewa kupata BUM. Lakini sio kwamba ukisap haupewi BUM. Na wakiwahi yani wakiwahi kupeleka matokeo unapata tu mapema. So haihusiani.
Katika maisha ya chuo wewe ulishawahi kusapu?
Mimi sijawahi, namshukuru Mungu.
Ah, unatisha.
Ninamshukuru Mungu sijawahi kusap.
Ikatokea labda sasa katika semester hii au semester zinazofuata labda
Semester ni moja tu nimebakiza na sina mpango wa kusap.
huna mpango wa kusapu.
Kabisa kabisa.
Unawashauri nini sasa wale ambao labda hawasomi, wanasapu kila wakati? Na
Okay, nataka kusema kusap sio kwamba usomi. Kuna watu wanasoma na wanasap, lakini pia kuna watu ambao hawasomi wana sub. Kwa hiyo mimi kitu ambacho ninaweza nikashauri watu ni kwamba kila mtu afanye pati yake. Wanafunzi wengi wa chuo tupo tunafuata mikumbo, na kuna msemo wanasema sub sio kilema. Kwa hiyo yani mimi kwangu, yani watu wanaona sub ni kawaida. Mimi kwangu nilishajisemea kwamba yani sub mimi kwangu haitakuwa kawaida, na yani kwa sababu wanasema sub sio kilema, ukipata sub sio kwamba ndo sijui hivyo. Ni kweli, lakini ukishaweka hiyo mind kwamba sub sio kilema, kwamba unajiandaa kwa lolote. So mimi nilishasema kwamba sitapata sub, yani kabisa.
Sasa unawashauri nini wanafunzi ambao wapo chuoni kwa wakati huu?
Kitu ambacho mimi naweza nikawashauri wanafunzi ni kwamba kila mwanafunzi afanye pati yake. Unajua kuna wakati sub watu wanapata ni uzembe. Kwa mwanafunzi akisoma, akifanya assignment kwa wakati, akisoma, sio lazima ukeshe au ufanye nini, lakini ukisoma ukijua akili yako ni jinsi gani ambavyo unatakiwa usome ili ufaulu, ukifanya assignment kwa wakati, ukihudhuria vipindi. Kwa mfano, sisi chuoni kwetu kutohudhuria kipindi, yani hiyo ni shida. Usipohudhuria vipindi 6 una ba au yani tu kuna namna, na kuna masomo karibia kila kipindi tunafanya quiz. Kwa hiyo sasa kwa mwanafunzi ambaye haingii darasani atazikosa zile marks. Sio marks nyingi, inaweza ikawa ni marks 2, 1, lakini kwa mfano sisi kuna somo tumesoma sijui vipindi 7, lakini tumefanya quiz 5. Kwa hiyo ni vipindi viwili ambavyo hatujafanya quiz. Kwa hiyo unaona yani kama mtu amehudhuria vyote ana marks 5. Kwa hiyo yaani wafanye wanachotakiwa. Yaani mtu atimize tu ratiba ya chuo. Kama hauna mengi, yani wewe timiza tu ratiba ya chuo. Mimi yani naona hicho ndio kitasaidia. Tuache mambo mengi ambayo sio ya msingi.
Grace, na swali lingine kabla sijamaliza, kuna mtu anasoma lakini anafeli kila siku. Na tumeona hapa kutoka kutuambia kwamba wewe kuanzia unaanza hujawahi kupata hata saba. Kwamba kuna namna fulani, kuna neema iko ndani yako. Unamshauri nini sasa yule ambaye labda anajitahidi anasoma lakini bado matokeo yanakuwa sio mazuri?
Okay, nina vitu vya kumshauri. Kitu cha kwanza, unatakiwa ujue akili yako. Okay, mimi wakati niko mwaka wa kwanza na mwaka wa pili, nilikuwa natumia sana muda wangu mwingi kwenye discussion. Mkiwa mna discuss unajua, unaweza ukajua hiki najua, baada ya kudiscuss unaona hiki najua. Kwa hiyo ukiwa wakati peke yako unaona hiki tu discuss na kijua na kijua. Kwa hiyo ukishaenda kwenye mtihani ndio unagundua kumbe oh, vitu sivijui. Baada ya pale ndo nikija kugundua kwamba sitakiwi kutumia muda mwingi kwenye kudiscuss, na nikiwa kabla sijaenda kudiscuss na hakikisha nimekisoma kitu ambacho tunaenda kudiscuss. Yaani mimi siwe ndo mara yangu ya kwanza kukisikia nikiwa hapa. Kwa hiyo yani mtu ukishajua akili yako ni nini nataka. Kwa kama wengine maybe wanatumia muda mwingi kudiscuss, wanasahau kujipa muda wao binafsi wa kusoma, au unakuta mtu anasoma peke yake muda mwingi, haelewi, yeye anafanya tu kalili akifika kwenye mtihani kasahau. Kwa hiyo ni mtu tu ajue akili yake ni ikoje, hiyo itamsaidia. Hicho ni cha kwanza. Kitu kingine cha pili, tumuombe Mungu. Unajua kwenye kusoma huko chuo tunaonana na watu mbalimbali, watu wengi. So yani ukimwomba Mungu afu ukaijua akili yako, na hakika kabisa itakusaidia.
Hebu nifafanulie vizuri, kuna uhusiano gani sasa kati ya kufaulu na kusali?
Kuna uhusiano mkubwa sana. Kwa sababu ukimtegemea Mungu lazima atakuvusha. Yaani lazima atakuvusha. Yaani mimi sijaona mtu ambaye amemtegemea Mungu akaaibika. Hata kwenye masomo. Mimi ninasoma na watu wako wanasali sana na matokeo yao ni mazuri. Kwa hiyo mimi huwezi ukaniambia eti mtu anasali, anasoma, alafu anafeli. Lazima kuna kitu kitakuwa kipo sawa. Maybe hasomi au asali. So yani ukimtegemea Mungu hawezi kaaibika. Yaani Mungu ndiye anafanya.
Hapo kwenye kusali sasa, na natumia vipengele gani? Yaani nisali kwa namna gani ili na mimi niwe nafaulu mtihani?
Okay, ninachomaanisha ni kumtumikia Mungu, sio kusali kwamba ujiombee tu wakati unaanza kufanya mtihani. Mtumikie Mungu kwa kadri utakavyoweza. Kitu ambacho kinafanya wanafunzi wengi wakose hiyo nafasi ni kwamba wana mambo mengi. Mtu yani ana mambo mengi. Mara aende club, mara aende wapi, mara aende wapi, anakosa muda mzuri. Mtu kama hauna mambo mengi, unasali, namaanisha kumtumikia Mungu, kuhudhuria, kujifunza, semina nini, hapo hapo kanisani ambapo unasali au Kwa dini yoyote, kama ni Muislamu pia ukimtumikia Mungu, mimi naamini Mungu anakusikia kabisa. Kwa hiyo kumtumikia Mungu kwa uaminifu, kufanya vile anavyovitaka. Okay, niseme tu kwa ufupi ni yani, ukisoma Biblia inasema ukinipenda utazishika amri zangu. Amri za Mungu ni 10 tunazifahamu, lakini Biblia imesema amri kuu ni nini? Ni upendo. Amri ya kwanza mpaka ya tano inaelezea kabisa upendo, na amri ya 6 mpaka ya 10 na yenyewe inaelezea upendo, upendo kwa Mungu na upendo kwa wanadamu. Ukimpenda Mungu, yaani ukizisoma zile amri vizuri, utagundua ni yaani ukimpenda Mungu utaikumbuka siku yake, utaitakasa, utaheshimu wazazi, sijui yaani unaona, yani kumtumikia Mungu ni kitu kikubwa, sio lazima kwenda sijui kanisani kuhubiri, kufanya nini, kutozini, kutoiba, kutotamani, yaani kuzifuata zile sheria za Mungu. Ndio ninachomaanisha kumtumikia Mungu. Kumtumikia Mungu simaanishi tu kwenda kanisani kufanyaje. Tumtumikie Mungu, tufuate amri zake, ndio tutakuwa tumempenda, alafu atatupa, kwa sababu tutakuwa tumemtumikia, atatupa vile ambavyo tunamuomba.
Campus Life, maisha ya chuo. Hii ni Campus Life. Campus Life.
Grace, mimi nakushukuru sana, asante sana kwa kuja kwenye kipindi chetu hiki, na kipindi kama tulivyokuambia hapo awali ni maisha halisi ya chuo. Yaani hapa tunazungumzia maisha ya chuo. Nashukuru sana kwa ushirikiano wako, najua una mambo mengi, una majukumu mengi. Mimi nikutakia wakati mwema, pia usisite wakati mwingine tunapokuja tena, tunapohitaji chochote kutoka kwako, ikiwa ni ushauri, elimu, tunaomba usisite. Karibu sana hapa, na mimi naitwa David Charles, napatikana hapa Toka Chimbo TV. Asante.
Campus Life, maisha ya chuo. Hii ni Campus Life. Campus Life.